Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali, na moja kati ya taarifa kubwa ambayo nilikusogezea hapa pia siku mbili zilizopita ni kutokana na sakata zima la Gael Bigirimana na timu ya Yanga. Bado ngoma mbichi, Gael Bigirimana pamoja na timu ya Wanajangwani. Kiungo Mrundi Gael Bigirimana ameikalia kooni Yanga akitaka impe barua ya kuondoka na kumlipa mamilioni ya pesa baada ya kile alichodai kukiukwa kwa vipengele vya kimkataba. Siku za hivi karibuni tunashuhudia timu ya Wanajangwani ikipitia katika migogoro mingi sana ya kimkataba. Juzi tu ilikuwa ni SportPesa, nao pia waliweza kuzungumza ya kwao baada ya Yanga kumtangaza mdhamini mwingine ambaye atakuwa ni mdhamini kwenye michuano ya Kafu na kuwaondoa SportPesa. Wakatoa malalamiko mengi sana, na hii ni ya kiungo Mrundi Gael Bigirimana. Sakata la mchezaji huyo lilianza usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu, ambapo Yanga ilimnyofoa ligi kuu na nafasi yake kumpa beki Mali Mamadou Doumbia na kutimiza majina 12 ya mastaa wa kigeni. Kwa hiyo Gael Bigirimana anakosa nafasi ya kuwa mchezaji wa timu ya Yanga. Tunafahamu kwamba sheria zinaruhusu kuwa na wachezaji wa kigeni 12. Kwa hiyo Mamadou Doumbia kuongezeka kwake katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa juzi tu Januari 15, tayari Gael Bigirimana anakosa sifa ya kuendelea kuwa mchezaji wa kimataifa wa timu ya Yanga. Nikukumbushe, kwa kuongezeka kwa Mamadou Doumbia tayari Yanga anatimiza majina 12 ya mastaa wa kigeni. Hata hivyo, Yanga ilimbakisha Gael kwenye usajili wa Kafu, jambo ambalo kwa mujibu wa mmoja wa vigogo wa timu hiyo bado ni mchezaji wao, kwani nyota huyo wa zamani wa Newcastle United ya ligi kuu England alisaini mkataba wa miaka miwili mwanzoni mwa msimu huu. Swala hilo lilimlazimu wakala wa Gael ambaye anaitwa Constantini Mutima kutoka England ambako anaishi kuja kuongea na viongozi wa Yanga akitaka maelezo ya kina, lakini hadi sasa hakuna kilichoeleweka. Mutima alizungumza na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said, lakini pia na mtendaji mkuu wa timu ya Yanga Andrew Mtine ili kumaliza jambo hilo, lakini inaelezwa mazungumzo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja baada ya wakala huyo kutaka Yanga imlipe Gael Bigirimana asepe zake. Lakini pia inaelezwa kuwa Yanga iliendelea kutokutoa ushirikiano wa kutosha kwa wakala huyo aliyekuwa amepanga kuondoka nchini na mchezaji wake mwanzoni mwa wiki hii, ndipo akaamua kuiandikia barua TFF akitaka uthibitisho wa usajili wa Gael kisha afuate hatua za kisheria ikiwemo kwenda FIFA. Lakini pia kwa tunavyofahamu ni kwamba Gael ameingiziwa mshahara wa Januari na Yanga na bado yuko nchini akitarajia kuondoka siku yoyote kuanzia Jumatatu hii ambayo tunaizungumza sasa, siku hii ya leo. Mutima alipotafutwa kuzungumzia sakata hilo alisema Yanga haijampa jibu la moja kwa moja na muda unaenda, kwani mteja wake hana furaha kikosini hapo. Ni kweli tumewaandikia TFF tukitaka watupe uthibitisho wa usajili na baada ya hapo tutafuata hatua nyingine za kisheria, alisema hivyo. Lakini pia katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao naye pia aliweza kutafutwa aweze kuzungumzia sakata hili, lakini hakuweza kupatikana, na taarifa zaidi zitakujia pale ambapo tutapata uthibitisho rasmi kwamba ni kweli huyu wakala wa Gael Bigirimana ameweza kuandikia barua TFF ya kutaka uthibitisho wa mchezaji wake, na tutakuja kukujuza hapa, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea kati ya Yanga na Gael Bigirimana. Mengi zaidi tutakujuza hapa kuweza kufahamu kiundani zaidi ni jambo gani ambalo linaendelea. Cha kufanya ni kimoja tu, kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.